Ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB Kanda ya Ziwa imeondoa hofu wananchi wa ukanda huu na viunga vyake kuwa bodi hiyo ina chakula cha kutosha licha ya kuwa kuna tishio la baa la njaa. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu meneja wa CPB Kanda ya Ziwa anaeleza.
Kwanza tunapenda kuwatoa hofu wananchi wa ukanda au ukanda wa maziwa makuu pamoja na viunga vyake na mikoa yake yote ya jirani. Kwa hiyo sisi kama bodi, kama unavyoonekana hapa nyuma, tuna shehena ya mchele ambayo ni jumla ya tani 100 za mchele, ziko katika madaraja tofauti tofauti. Tuna daraja la pili na daraja la kwanza. Na kama tulivyoona waandishi wa habari, uchakataji wa mpunga kuwa mchele unaendelea katika kiwanda chetu, na hivyo tunatarajia uzalishaji wote ambao tutazalisha kuingiza sokoni, na ili tuweze kustabilize bei ya soko ili kupunguza ukali wa maisha kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Kwa msimu ujao katika mpango mkakati wa taasisi, moja kwa moja kwanza tumeongeza uwezo. Awali tulikuwa tunanunua tani 5,000 za mpunga, lakini kwa mpango huu mpya wa financial year 23/24 tunatarajia kununua tani 20,000 za mpunga. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza mara 4 ya ununuzi wa mpunga. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na uwezo mkubwa wa kukava bara la njaa na kufanya biashara kubwa ambayo itaingizia faida taasisi na nchi kwa ujumla, na hapo baadaye tuweze kutoa gawio kwa serikali.
Naitwa Ali Ibrahim Mango, ni afisa masoko na mauzo, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko Kanda ya Ziwa. Sisi kama kanda ya Ziwa tuna kiwanda cha kuchakata mchele ambacho chenye uwezo wa kuchakata tani 96 metric ton. Miongoni mwa majukumu ya idara ya masoko ni kutafuta masoko, kufanya distribution na mwisho kabisa kufanya sales. Kwa hiyo sisi kama kanda ya Ziwa tunafanya masoko yetu ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa mfano, tangu kimeanza kiwanda chetu hapa cha kuchakata mpunga, tumeshachakata tani 5594 za mpunga ambazo tulifanikiwa kupata mchele tani 3394. Katika hizo tani 1400 tuliuza nje ya nchi na zinazobaki tuliuza ndani ya nchi. Tani 700 tuliuza Uganda, tani 600 tuliuza Rwanda na tani 400 tuliuza Kenya. Na katika mauzo hayo tulifanikiwa kupata bilioni 7 na milioni 191. Ikiwa hapo ukifanya hesabu ya haraka haraka gharama ya manunuzi na gharama zingine ilikuwa ni bilioni 5 591. Kwa hiyo karibia faida ya bilioni 1 na milioni 800 zilipatikana. Malengo yetu makubwa kwanza kwa mwaka huu wa fedha ni kiwanda chetu kifanye kazi at full capacity. Sababu kwa kipindi hiki cha nyuma kilikuwa kina operate kwa chini. Kama nilivyosema hapo, tulinunua tani 5594 za mpunga. Lakini malengo yetu kwa mwaka huu ni kununua tani 20,000. Kwa hiyo ni mara 4 ya mwaka jana. Kwa ambazo tunatarajia tutapata revenue ya bilioni 26. Katika bilioni 26 tuna expect karibia bilioni 10 kama faida.
Hali ya masoko na uzalishaji unaionaje? Yaani uzalishaji mnaozalisha unakidhi mahitaji ya soko?
Kwa kweli uzalishaji haukidhi mahitaji ya soko. Soko ni kubwa, uzalishaji ni mdogo. Kwa hiyo katika kupambana na hii changamoto tumeandaa mikakati kadhaa ya kurudi kwa wakulima ili kuhamasisha kuongeza uzalishaji. Na katika hilo tunaandaa vikao vya wadau wa kilimo ambapo tutaelezea namna nzuri na mbegu nzuri. Kwa kifupi tunaita kilimo biashara, yaani wakulima waanzie sokoni afu warudi shambani.
Kwa majina naitwa Engineer Nasra Athmani Majio, mimi ni msimamizi wa kiwanda hapa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, hichi kiwanda cha Rice Milling Mkuyuni Plant. Kiwanda chetu kilizinduliwa rasmi mwaka jana Novemba na kimekuwa kikifanya kazi nzuri sana ya kuchakata mpunga na kuproduce white rice. Mchele wetu umekuwa una ubora halisi, umekuwa ukikubalika katika masoko ya ndani na nje ya nchi, na hii yote ni kwa sababu ya mashine ambazo tumezi install zina Zina uwezo mkubwa, ziko automated na zinahakikisha kwamba kabla ya kuchakata tunakuwa tunafanya pre-cleaning, yani tunaondoa uchafu wote ambao unaweza ukawa umechanganyika wakati wa kuchakata. Kwa hiyo tuna sections tofauti tofauti katika uchakataji wetu. Kwanza tunaanza kwa kusafisha mpunga wetu, kwa sababu mpunga unakuwa umetoka kwa wakulima mbalimbali, kwa utakuwa ni mchafu. Kwa hiyo tunaondoa magugu, tunaondoa sumaku, dust, tunaondoa mawe, alafu after that tunaingia kwenye process ya kukoboa sasa ambayo inaitwa husking. Hapo tunakuwa tunatoa sasa tunauchakata sasa mpunga kuelekea kwenye brown rice. Baada ya hapo mpunga ambao unakuwa haujachakatwa unarudi kuchakatwa tena, as in paddy rice inakuwa inarudi tena kwenye kuchakatwa, alafu tunaendelea na ile brown rice. Ile brown rice tunachokifanya ni kwamba tunaipolish.
Naitwa Jonathan Lumenyela, ni afisa ubora na afisa udhibiti ubora wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko Kanda ya Ziwa. Mara nyingi huwa tunapokea malighafi kutoka sehemu mbalimbali kwa wakulima ambazo uzalishaji wake au uandaji wake zinakuwa zimeandaliwa kwa kutumia utaratibu tofauti tofauti. Kwa hiyo mara nyingi wakulima wanapoleta bidhaa zao kuuza, bidhaa yao ya mpunga ni lazima ikaguliwe ili kuona kama inakidhi ule ubora wa nafaka. Kwa hiyo gari likishafika pale nje huwa tunachukua sampuli. Kwa mfano kama gari lina gunia 625, tunachukua ile ya magunia 625 ndio tunachukua kama sampuli. Lakini kama yako 30 lazima tupime yote. Kama yako 100 lazima tuchukue 10. Kwa hiyo tukishachukua sampuli tunakuja kupima hapa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakuonyesha au kitakuruhusu uendelee na kufanya vipimo vingine ni kipimo cha unyevu, yani moisture content. Mara nyingi mpunga tunaonunua una unyevu wa asilimia 12 hadi 13. Nasema asilimia 12 hadi 13 kwa nini? Ukiwa na zaidi ya asilimia 13 ni rahisi sana kushambuliwa na wadudu. Kwa hiyo hautapata mchele uliozalishwa wenye vigezo ambavyo vinastahili. Na ukiwa na chini ya 12, maana yake ule mchele ni rahisi sana kuvunjika baada ya muda, hata pia kupungua uzito. Kwa standard mara nyingi tunachukua 12 mpaka 13. Ila kwa vigezo vya Jumuiya ya Afrika Mashariki unaweza kuchukua hadi 13.5.
Ripoti kutoka katika kiwanda cha kuchakata nafaka kilichopo kanda ya Ziwa. Mimi ni Immaculate Ruzika wa Life TV Tanzania.